Ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe akiwa anawasili hapa katika tawi la Azam FC, tawi la Zaka Zakazi, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa Hasheem Ibwe huyo akiwa anawasili. Hili tawi liko Mbande hapa karibu kabisa na uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hapa hii ni mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea mashabiki kwa ajili ya hamasa kuelekea Mzizima Derby, mchezo ambao utakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo, kaimu ofisa habari na mawasiliano Hasheem Ibwe akiwa amewasili katika tawi la Azam FC Zaka Zakazi. Tawi ndivyo ambavyo linafahamika kwa jina hilo la Zaka Zakazi, liko Mbande. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club.
Kuna jaramba moja nimetoka nalo Magomeni, wanasema juu moto, chini moto, hapa kanyagiki, hapalaliki. Sawa sawa eh? Azam FC. Binafsi nimefurahi sana kwanza kuonana na nyinyi, ni mara yangu ya kwanza na nafurahi kwa mapokezi yenu, asanteni sana. Nimesikia ajenda za mwongoza kikao wetu hapa leo. Lakini nilikuwa natamani niwaambie kwanza kwamba upo mkutano mkubwa ambao unakuja kwa ajili yetu sisi mashabiki wa Azam FC na viongozi wetu. Viongozi wetu ni viongozi wa juu wa timu. Ikibidi, ikipendeza, tutapambana pia, tutamwalika mwenye timu awepo ili atusikie na sisi, kwa sababu naamini kuna vitu vingi tunavyo. Yako mengi mnatamani kuyazungumza, lakini pakutapika hiyo nyongo ndio shida. Kwa hiyo tuombeane kheri inshallah, tuombeane uzima, jambo litakuwa kubwa zaidi. Lililonileta kwenu leo kwanza ni kutambuana, tujuane, kwa sababu naamini ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuvifanya tangu hapo. Lakini zaidi niwakumbushe kwamba tuna mechi kubwa inakuja tarehe 27. Tarehe 27 tuna mechi nzito. Tunazungumza, tunajipiga vifua mitaani, tunazungumza kuhusu mpira, lakini tunatakiwa tujue kwamba sisi kama mashabiki wa dhahabu wa Azam FC tunayo nafasi kubwa ya kuicheza mbele ya timu yetu kwenye huu mchezo. Sasa bila kupoteza muda wenu, nisingependa kuwalia sana muda kwa sababu tumesubiriana sana, mlolongo ulikuwa ni mrefu, pita matawi mengine mengi sana tulikotoka. Niwaambie kwamba tumepeleka mchezo wetu Chamazi, kutoka Chamazi kuupeleka uwanja wa Mkapa ili tutoe room ya mashabiki wetu kuwapo pia wengi.
Nimeona mashabiki wengi wanasema kwamba mnajua mechi imepelekwa kule, tutafungwa, sijui imekuwa kule ni uwanja pale. Hakuna. Tukiitoa kwanza hiyo mentality, sisi tumefaulu. Tukiitoa hiyo mentality. Lakini kitu kimoja ambacho najua, sisi tuna timu nzuri ya kuwapa mechi nzuri. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Tukienda kinyonge tutakuwa wanyonge, lakini tukienda tumedhamiria, wataona dhamira yetu wazi ya kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tushinikizane sisi kwa sisi kwenye magrupu ya WhatsApp tunakoongea, tunakopata nafasi popote pa kutuma taarifa. Hebu mwambie mwenzio hii ya tarehe 27 inawezekana. Tukishawapasua tarehe 27, tukishawagonga nyundo za kutosha tarehe 27, tukawaonyesha boli inapigwa vipi kwenye uwanja mzuri, ndiko hapo tutaanza mazungumzo yetu hapa. Tawi la Zaka za Kazi liko hapa. Kikao kikubwa tutafanyia hapa ndani ya Azam Complex. Tutakusanya mashabiki wote wa Dar es Salaam nzima, asubuhi, mchana, jioni, tupige bonanza sawa, tuzungumze sawa, mnataka tufanye jogging sawa, mnataka tufanyeje sawa. Tunataka mashabiki wetu ambao ni kipaumbele baada ya timu waje waseme kinachowafanya wawe wanyonge. Tunataka mashabiki wetu waje watuambie kwamba timu yetu hapa inakwenda hivi, wekeni hivi ndo vizuri. Sisi twenda uwanjani hatuendi kwa sababu hii, fanyeni hiki tutakuja. Sawa? Lakini hayo yote yanategemea pia mwitikio wetu kwenye mchezo dhidi ya Simba tarehe 27, na ndio maana tumeweka viingilio nafuu. Tutapita kwenye vikundi vyote vya ushangiliaji. Mimi binafsi vikundi vyote vya Azam FC, upande ambao watakuwa wamekaa mashabiki wa Azam FC na kamera yangu, takuja takubaliana pale pale kwamba tunalifanya jambo letu na tutalifanya kwa ukubwa gani. Yaani haiwezekani tunaambiwa kwamba kuna timu kubwa alafu tupo tupo tu. Haiwezekani, inakwaza. Tumewahi kuwa mabingwa unbeaten nchi hii. Kuna timu rekodi hiyo hawana tangu kuanzishwa kwa ligi kuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Kama tuliwahi kuwa na historia kubwa huko nyuma ya timu ambazo kuna timu ambazo walikuwa hawataki kuingiza mabeki wakisikia Kipre Cheche. Kwa nini saizi waingize wakisikia Idris Ilunga? Kwa nini hawaogopi tena kuhusu Prince Dube? Ni kwa sababu na wao mashabiki wao wanawapamba mashabiki wachezaji wao kiasi kwamba tunaingia baridi. Sasa tusiingie baridi, twende miguu miwili, mikono miwili, tunatanguliza miguu na kichwa, titi for tatu. Wakitema mate wao tunafukia sisi. Show show Azam FC. Kingine naomba niwaambie kwamba tunawapenda sana. Hizi ni salamu binafsi za bosi Yusuf. Nilipompa wazo hili kwamba nakuja huku, aliniambia waambie mashabiki wa Azam FC pale itakapofaa nitajitahidi nitakuwepo kwenye hicho kikao. Moja. Mbili, viongozi wenu anawapenda. CEO wa team ni miongoni mwa watu ambao wameniagiza neno hilo, na ndio maana napata jeuri ya kuwaambia kwamba punde si punde tutakusanyana mashabiki wote wa Azam FC, tutakutana ndani ya Azam Complex, tutazungumza, tutayajenga. Lakini target kwanza tarehe 27 twende tukampasue mnyama. Inawezekana, haiwezekani? Nakaribisha maswali tafadhalini sana. Mimi ya kwangu yaliyonileta kwenu ni hayo. Naomba tupokee maswali matatu ili tukimbie na makundi mengine kabla ya kwenda kwenye vyombo vingine vya habari, kwa sababu tuna Times FM leo, tuna na vyombo vingine. Tafadhali. Jina maarufu zaidi under 17, lakini tangu nimekuwa kaimu afisa habari wananiita mimi huyo. Sawa sawa eh? Mimi ndiye kaimu afisa habari wa Azam FC kwa niaba ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Zaka Zakazi mwenye tawi lake, naombeni mnipokee. Nimesemaje hapo mwisho? Naombeni huyo mimi sasa huyo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.